Hema la Maombi, Prayer Tent Church. Bwana asifiwe. Amen. Tulikuwa tunangoja ili pia tusiwache wale ambao wako nyumbani, tusiwawache nyuma, kwa sababu kuna wenye wanazidi kufuatilia kazi ya Mungu ambayo inaendelea kupitia Angel Prophet Samuel the Second. Na ni asante sana kwa wote ambao wanatazama mahubiri haya kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya na duniani. Mungu awabariki sana. Ninaitwa Angel Prophet Samuel the Second na niko hapa Eldoret katika ghorofa ambalo linaitwa The White Rock 2023. Ukiweka kwa Google inaweza kukuleta mpaka mahali hapa. Na mission yangu ama kazi yangu ambayo Mungu amenipea ni ya kuwabariki wateule wa Mungu ambao wataamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu la baraka. Kwa hivyo ni vizuri sana utegee neno la Mungu ninapolipeana, kwa sababu pale mwisho sana sana ni maombi itakayoendelea, maombi ambayo ni ya kufunga mapepo ya umasikini, mapepo zenye zimekuwa zikikuandama. Mimi mwenyewe zilikuwa zinaniandama, lakini wakati nilipofuatilia neno la Mungu na nikalitii, maisha yangu ilibadilishiwa na nikawa ninaitwa bilionea, jina ambalo sikudhani litaingia katika maisha yangu. Kama ni gari nilitaka nikapewa, kama ni nyumba nzuri nikapewa, na ninashukuru Mungu. Na hata wewe kama Mungu alinibadilishia maisha mimi, hata wewe ukiamini neno la Mungu ambalo ameweka ndani yangu, hebu weka imani kwamba mambo yako yatabadilika. Amen. Ninaambia wenye wako kanisani na wenye wako nyumbani, kwa sababu tunatazama na wale wako nyumbani na wenye wako kanisani. Wewe ndiye ninapea ujumbe huu. Na leo katika neno la Mungu ambalo ninataka kuquote ama ninataka kwenda nikiguzaguza, hata kama sitafungua fungua Biblia, kwa sababu nikifungua fungua Bible tutaenda sana, utapata masaa imeenda zaidi. Niko na 30 minutes, only 30 minutes ama 27 minutes. Kwanza rekodi yetu inaisha 27 minutes, kwa hivyo hata ikifika 27 unafaa unaanza, ikikaribia, ikifika tarehe 25 minutes unafaa unanipea signal, ndio ninaanza kujua imeanza kukaribia kukatika. Hata ni 20, ikifika 20 minutes itakuwa vizuri uanze kunipea signal ili nianze kumalizia, kwa sababu tunataka watu wafikiwe na ujumbe wote. Siku ya leo, kabla sijakuingisha katika maombi ya baraka na ya kufunga mapepo, wengine wanauliza kama hii ni ya nini? Ni ya kufunga mapepo. Hii sio maridadi. Ukiona nimeng'ara hivi, Angel ameng'ara, ako smart, uwepo wa malaika unauona, malaika Mikaeli yuko ndani yangu. Hii kama ni ya kufunga mapepo. Kwa hivyo wakati nitakapoomba maombi ya mwisho, ni vizuri uhakikishe umefuatilia nini kulienda namna gani, kwa sababu unafunga mapepo kwa anga tatu, ambapo nikifunga kwa imani zile mapepo za umaskini yako zitakuwa zimefungwa kwa yule atakayekuwa ameamini peke yake. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fuatilia mahubiri haya mpaka mwisho, na ikikatika tutachukua rekodi ya pili, ili pale kwa YouTube ukifuatilia mahubiri utapata part 1 na part 2 ya mahubiri kama ni hii ya siku ya leo, na itakuwa ni vyema zaidi. Nataka kuingia kwa ujumbe wa siku ya leo kabla sijakuingisha kwa maombi ya baraka. Amen. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Amen. Yenu iko chini kidogo, hebu naweza isikie ikiwa juu ili tusikie kwamba ama mpaka mbingu isikie kuna watu kanisani. Bwana asifiwe. Prayer Tent Church. Amen. Siku ya leo ninataka kuongea kuhusu hatua. Kama kuna mahali uandike tu hatua, kwa sababu ninataka kukufunza ili ufike kubarikiwa. Utabarikiwa tu hivyo ama kuna hatua zenye utakanyanga, ama lazima kuna kitu utafanya ili ubarikiwe? Kwa sababu kuimani bila matendo, maandiko haya haya napenda kusema kitu ambacho kiko katika Bible, kwa sababu hii Biblia ndio inatusaidia kufaulu kwa maisha. Wakati unapoambia Mungu jambo na unamwambia limeandikwa, inamaanisha unamwambia jambo ambalo ni fact. Na yeye katika maandiko anasema hakuna neno hata lake moja litakalopotea kabla halijafanya kazi yake. Hiyo ina maana Biblia iko na nguvu kubwa sana ukiweza kuitumia vizuri. Bwana asifiwe. Nimesema kwamba tunataka tuongee kuhusu kitu kinaitwa hatua. Ndio jambo likutendekee kwa maisha yako, lazima kuwe kuna hatua ambayo umechukua. For example, kuna mama mmoja katika maandiko, maisha yake ilikuwa katika hatari ya kuaga na njaa, ama alikuwa aage dunia kwa ajili ya njaa.
Lakini kwa bahati nzuri, mtumishi wa Mungu mmoja ambaye yeye tena ndiye alikuwa ametangaza njaa yenyewe, akatokelezea yule mama, na alipomtokelezea kitu ambacho alimpea ama alipo sheria ama masharti aliyompea, alimwambia nipikie chakula nile, na kulikuwa na njaa. Yule mama hakumficha, akamwambia ukweli wa mambo mzee, baba hakuwa anajua ni mtumishi wa Mungu. Ukweli wa mambo mzae, chakula ambacho nimebakisha ni cha siku moja, tunakula leo na mtoto yangu tukufe. Lakini yule mzee akamwambia fanya hivi, nipee ama pika hiyo chakula na unipee nikiwa wa kwanza. Yule mama akatii, akachukua hatua ya kupeana chakula. Nataka kila mtu usikize hapa, kwa sababu hii ikikupita hautajua nilikuwa nakuelekeza wapi katika baraka zako. Ninapoenda katika maombi yangu hautajua ni nini nilikuwa nakutayarisha katika moyo wako. Yule mama akachukua hatua ya kupeana zile chakula. Kubali ama ukatae, hatua yake ya kupeana zile chakula ikawa ndiyo mwanzo wake wa kupata chakula mingi zaidi. Nataka uone hatua aliyokanyaga ama hatua aliyochukua. Akachukua hatua akasema, ni kweli chakula imebaki ya siku moja, lakini huyu mtu ambaye sijui ametoka wapi anataka chakula, na hata sisi tukikula na mtoto yangu bado tutakufa. Kwa hivyo juu bado tutakufa hata tukikula, baada ya hapa ni kukufa, wacha nimpe. Ile kuchukua hatua ya kupeana zile chakula ikawa ndio mwanzo wake wa kufanya kwamba hiyo nyumba haitawahi kosa chakula bila yeye kujua. Hapo sijui kama umesoma kitu, umesoma jambo. Nataka utege masikio yako ya kimwili na ya kiroho. Ati akachukua hatua, ni unga wa mwisho, lakini akaamua kupika na kupeana. Baada ya kupeana, kubali ama ukatae, hakuna siku ile unga uliwaisha. Akakaa hadi njaa ikaisha. Yaani alikula ile nyungu mpaka msimu wa njaa ukaisha. Nataka uone baraka venye ilikuja. Baada ya kuchukua hatua ndipo kulitendeka muujiza. Nataka nikuulize, wewe unataka baraka, ni sawa? Angel Prophet Samuel the Second amekuhubiria kuhusu kwamba ako na baraka ndani yake ambaye anakusukumia, ambaye anataka kuvunja mapepo za umaskini katika maisha yako. Unajua ninaweza vunja mapepo za umaskini katika maisha yako, lakini wewe ukikosa kuchukua hatua yoyote katika maisha yako upate bado unaishi maskini. Yule mama kama hangechukua hatua ya kupeana kule unga, kubali ama ukatae, muujiza ule uliotendeka hautatendeka. Kwa hivyo ni sawa, nimevunja mapepo za umaskini katika maisha yako, lakini je, wewe umechukua hatua gani? Yule mama akaishi kukula na kukunywa hadi njaa ikaisha. Na maandiko inasema kulikuwa na wajane wengi, lakini Mungu akaamua tu kunasua yule. Na alipoonekana ni mtu ako na hiyo roho, ni kama sijui kama ndio sababu ilifanya Mungu akatuma yule mzee pale ama yule mtumishi wa Mungu pale. Kama vile Mungu amenituma kwako, sijui Mungu amenituma kwako kwa nini wewe ambao unaamini neno ambalo limewekwa ndani yangu la baraka kwako, la kufunga mapepo ya maskini kwako, sijui. Amen. Kila kitu ambacho unachokitaka, kila kitu ambacho unachokitaka, kama ni uponyaji unataka, lazima uamini. Walioponywa mpaka na Yesu Kristo, imani yao waliokuwa nayo ndani yao. Mara nyingi Yesu alitumia maneno kwamba imani ya huyu mtu ndiye imeponya. Ina maana nini? Kwa uponyaji ni kuamini. Hakuna venye utaombewa kupona na wewe hutaki kuamini kupona. Wewe unaamini kwamba huwezi pona, hivyo ati kuombewa ama kuamini Mungu. Hiyo ni imani, lazima uchukue hatua ya imani. Kama ni fedha unazozitaka, wewe unaishi kusema unataka mamilioni ya pesa, ni sawa, hata mimi nilizipata, lakini kabla sijazipata kuna hatua nilichukua. Kwa sababu kama ni pesa unataka, yule mama kitu chenye alikuwa anahitaji sio pesa ile wakati, alikuwa anahitaji chakula ya kukula, na ndiposa aliambiwa, ndio ndiposa unaona dhabihu ambayo inafanyika pale ni ya chakula. Amepeana chakula, akapata chakula yenye haikuishi kwa nyumba yake. Unataka fedha? Je, wewe kwa sababu fedha itabidi zitoke kwa watu zikuje kwako, wewe mwenyewe umepeana, wewe mwenyewe umepeana, na usikwambie yako ni kidogo, kwa sababu kwa Biblia kuna mama alionekana akiwa amebakisha koini ya mwisho, ile ndururu ya mwisho, yaani shilingi yake ya mwisho, na akaonekana akitoa, na kwa uwezo wa Roho Yesu akagundua ametoa pesa zake zote.
Na Yesu akamtambua mbele ya watu wengi sana, akasema huyu mama ni masikini lakini ametoa pesa mingi kuliko nyinyi matajiri wote. Wakashangaa, hao huyu mama mwenye anakaa omba omba ameparara hivi anaweza kuwaje ametoa pesa mingi kutuliko? Lakini hawakujua Yesu alimaanisha nini. Alimaanisha kwamba alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Hiyo ni hatua kubwa sana yule mama aliyechukua. Unataka kuwa milionea? Je, wewe ni mpeanaji wa fedha? Unapeanaga pesa? Niulize, njoo nikupe mawaidha. Uniulize Angel Prophet Samuel the Second, kabla hujakuwa milionea ulifanya nini? Wakati ulikuwa mtu wa kawaida kikweli, tunasikia kwamba mlikuwa chini zaidi, mpaka nyumba ilikuwa ya nyasi. Sasa hivi unaishi nyumba ya kifahari ambayo inakaa 5 star hotel. Ilikuwaje ukaweza kukua umefikia hichi kiwango? Sio vibaya kuomba mawaidha. Njoo nitakueleza vizuri, na hata sasa hivi nitakueleza kwa sababu kuna mtu anauliza hiyo swali. Mimi mwenyewe nikawa giver. Nakumbuka nilikuwa mwanabiashara wa chini zaidi, lakini nilikuwa mwanabiashara wa chini zaidi, nilikuwa najitolea kile ambacho kidogo napata, nilikuwa najitolea mpaka watu walikuwa wanadhania mimi ni mtoto wa milionea mahali, lakini kumbe ilikuwa ni kujaribu kutekeleza jukumu, kwa sababu nilishajua siri za kibinguni kwamba bila kutekeleza kupeana, kama ni pesa unataka lazima upeane zile fedha pia, hata wewe pesa peana, kwa sababu pesa itakuja ikiwa pesa. Amen. Unataka kuwa milionea, wewe sio mpeanaji. Wewe tena unapataka hata fungu la 10 peke yake hautoi. Shukurani, hata kuleta shukurani kwa kanisa kusema Mungu alinibariki na shilingi 10,000, hata kuja tu kushukuru kusema hii ni ya shukurani hautoaki. Ukisikia kuna mtu hata kuna matatizo, kutoa fedha hata shilingi 500, hata mtoto wa jirani amegonjeka na inahitaji tu dawa za shilingi 500 na umeweka shilingi 10,000 kwa nyumba yako, hauwezi toa 500 ili isaidie huyo mtoto, na unatudanganya ama unajidanganya mwenyewe kwamba unataka one day ukuwe milionea. Hautakuwa na hautawahi kuwa. Kwa sababu gani? Kukuwa milionea itabidi upeane, kwa sababu pia ni kupewa, utapewa, ama ni kukuja zitakuja kutoka kwa watu. Ndio ile spirit ingie ndani yako ya umilionea, lazima kuwe kuna kitendo ulifanya cha kupeana kitu chenye ulikuwa unaomba. Haya, naona watu wanastuka hapa. Shangaa gai, ilikuwa gani tu kukuwa milionea tu ni kawaida tu ni rahisi? Hapana. Hata mimi haikuwa rahisi, ilibidi nipeane. Sio mara moja ama mara mbili nimewahi simama mahali nikatoa 10,000. Na sasa hiyo kwa maisha yangu yote mimi niko na 20,000. Mimi nimewahi gawa mara mbili. Napeana. Na mimi hiyo yote haikusababisha nikose kuona wema wa mamilionea, kwa sababu ni sawa ikaniuma sana hata wakati nilipokuwa nikitoa hizo fedha, unasikia yaani niko na 20,000 nimetoa 10,000. Hiyo kitu kwa kawaida sio kitu cha kawaida, utasikia imekuguza kidogo. Hata mtu mwenye ajui Mungu atakwambia ni ujinga unafanya wewe. Atumeenda kutolea Mungu shilingi 10,000 na wewe mwenyewe uko na 20, unagawaje pesa zako? Lakini hebu jiulize, zile 20,000 kama ningekatalia, je, nyumba kama yenye nilijenga ya mamilioni ingetoka wapi? Gari kama yenye niko nayo ya milioni 1.5 ingetoka wapi? Amen. Hiyo inaonyesha vizuri sana. Chenye nilipanda nilishaanza kuvuna. Chenye nilipanda nikapanda wakati sikuwa nacho, wakati nilionekana niko chini sana. Chenye nilipanda hiyo wakati na nikasikia hata mimi kweli nimepanda kitu kizuri, kwa sababu ni kitu kinaguza roho yangu. Nasikia kai 10,000 na niko na 20. Ni kitu ambacho kimeguza roho ya Mungu. Kwa hivyo hata wewe wacha kujidanganya. Kama unataka kuwa milionea, wewe bwana panda mbegu. Wacha kushinda ukisema ati ukiambiwa panda mbegu unasema panda mbegu ni hapana. Fanya kitu, panda mbegu, na ni vizuri kupanda. Kama utasikia kupanda kwa hii madhabahu ni sawa, pia unaweza panda. Unaweza panda. Namba yangu ni 0728016700, panda. 0728016700. Ukisikia unataka kupanda mahali penye unasikia iko salama, pia panda. Amen. Tuma. Kwa sababu usipotuma, usipopanda, usiongoje kuvuna. Hata mimi ndio nifike hapo nilipanda. Amen. Unajua watu wengine wanaulizana, Samuel, uliwezaje kufaulu kwa hii maisha? Tunakujua sana ukiwa tu mtu wa kawaida. Ni kufuata mbinu ama ni kufuata njia za Mungu. Kama maandiko yameniambia nifanye kitu ambacho kitafanya Mungu aniinue, ninatekeleza kwa sababu imeandikwa, nikitekeleza kuna kitu kitanifuata. Na usiseme uko na kidogo, anza kujaribu Mungu na kile kidogo uko nacho, kwa sababu hicho ndicho kitafanya Mungu akuweke katika kile ambacho unataka kikubwa zaidi. Hiyo kidogo ilifanya itakufikisha kwa hiyo kiwango. Amen. Amen.
Nataka uone Hana akililia Mungu, akimwambia nataka mtoto. Aliambia Mungu nini? Huyo mtoto ukinipea nifanye nini? Nitakupea. Kwa hivyo akapromise. Yaani hata hana kitu ya kupeana, lakini akaambia Mungu, ukinipa huyu mtoto Samuel, nitakurudishia kuja kae kwa nyumba yako. Na ni ukweli hivyo ndivyo alifanya. Na baada ya kufanya vile, alipata watoto wengi sana, wengine hata mwajuaji. Usidhanie ati Hana alikuwa na mtoto mmoja, walikuwa wengine, lakini venye sasa Samuel alikuwa celeb kwa sababu alipelekwa kwa nyumba ya Mungu, akaletwa madhabahuni, akawa anafanyia Mungu kazi na akawa mtumishi wa Mungu wa ajabu sana, mwenye tunasoma kwa maandiko mpaka leo hii kwamba alifanya kazi ya ajabu sana, mpaka wafalme aliwateua, alimwagia watu mafuta. Samueli kama angemwagia mafuta, unajua mnachezana na watumishi wa Mungu. Kama sasa hivi nakwambia, nikikutangazia baraka kwa maisha yako itakufuata. Hebu imagine Samuel alikuwa tu mtumishi wa kawaida tu, wa kawaida tu, alikuwa ananyamaza hivi, anasikia roho imemwambia nenda mwagie mtu fulani mafuta, huyo mtu ndio anataka kumfanya mfalme. Na imagine akimwagia mafuta, alimwagia Daudi, mtu mwenye alikuwa kwa familia ile mpaka ufalme haukuwahi onekana kwao. Akaenda akamwagia kijana mafuta mwenye hata hakujaikaribia, hata hakujawahi kuwa na kansela. Alipomwagia mafuta hivi, kubali ama ukatae, ufalme unajuaga vizuri kabisa hauhamani kwa familia moja kwenda kwa nyingine. Ufalme ulitoka katika familia ya Saul ukaingia katika nyumba ya nyumba ya Jesse, ndio alikuwa baba yake. Amen. Yaani ukaingia kwa Daudi. Juu Daudi kwao hakukuwa na ufalme. Lakini nataka uone mtumishi wa Mungu, nguvu za ufalme wa Mungu usicheze nazo. Unajua mnadhaniaga pia kama president wa hapa duniani ati mtumishi wa Mungu hawezi sema. Mtumishi wa Mungu anaweza sema kitu na kifuate na kitekeleza maneno ambayo amesema. Mtumishi wa Mungu akaenda akamwambia yule kijana ambaye alikuwa hata nyumbani pia hakuwa anatambuliwa. Alikuwa anachunga ng'ombe tu kama. Yaani mtu mwenye hata hana maisha, mtu mwenye anatupa porini ni mtu mwenye hana maisha. Nashukuru Mungu sana hata mimi nimewahi kwa hiyo kazi ya kufanya kuchunga ng'ombe na kuchunga kondoo. Nimewahi fanya hiyo. Ninajua Daudi venye alikuwa anakaa maisha gani. Kukaa kichakani mahali penye ukutani na watu, hauwezi ongojea opportunity ati utaitwa ng'ambo, hauongojei opportunity yoyote, lakini Mungu alimtoa huko. Kama venye hata mimi alinitoa. Mimi nimewahi chunga kama wewe unadhania, nimewahi chunga. Nimewahi chunga. Lakini hebu angalia, haikusababisha Mungu akose kunitoa kutoka kuchunga hadi sasa hivi wenye walikuwa wengine wameniajiri, tunakutana na wao wanashangaa sana. Juu nilitajirika nikawashinda. Nilitajirika, labda mimi niwaandike sasa. Amen. Anaitwa Mungu. Akatoa Daudi kule, akamweka akakuwa mfalme kwa njia ya ajabu ajabu. Kwa hivyo amini ufalme wa Mungu. Tekeleza, hebu jaribu kuwa mtu wa kutekeleza jambo. Kama unataka jambo fulani, hebu jaribu kutaka kujua hili jambo ndio nifikie. Ninataka kuwa milionea. Njia ya kuwa milionea ni gani? Ni kupeana. Hebu anza kupeana. Watumishi wa Mungu, hata Angel Prophet akikuja kwambie simama na kazi hii ya Mungu ili aweze kuhubiri hata injili zaidi. Wacha kushinda maswali mengi na kuanza kusema hey, watumishi wa Mungu ni pesa tu naitisha. Wewe toa na wacha na maneno penye zinaenda, ama wacha kuongea kuhusu watumishi wa Mungu. Toa. Kwa sababu hiyo wewe itakuokoa wewe mwenyewe. Sio mtumishi wa Mungu itaokoa, ni wewe mwenyewe. Ni sawa itakuwa imemsupport kwa sababu ataendelesha kazi ya Mungu penye imekwama, lakini wewe ndio utakuwa beneficiary kwa kile kitu ambacho umefanya. Kwa hivyo wacha malalamiko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Sijui kama tunashika hii maneno. Amen. Kuchukua hatua. Kabla hujakuchukua hatua kwa maisha yako, usiongojee kile kitu ambacho unatakanga. Majamaa wale waliokuwa wametupwa nje ya mji, walipoangalia hivyo wakaona tulitupwa na tukadharauliwa kwa sababu watu wataki kukaa na sisi, tutawaambukiza magonjwa ya ukoma. Wakatutupa kabisa katika mpaka huko mbali mbali zaidi. Wakachukua tu watu wamoja wakasema hapana, hapa tukisema tukae hivi tutakufa na njaa. Wacha tuende tuongee na wale watu, hata kama tu watatuhurumia tu watupe chakula basi. Kwa sababu hata kama tunaogopa kwenda kwa wao kwa sababu wanaweza tuua, tutaweza kufa na njaa pia hapa tukikaa. Si tuende basi, wakitaka kutuua watuue. Yaani wakachukua hatua. Kuchukua hatua hiyo ndio kitu ambacho nataka ujifunze wewe Mkristo. Hata wewe mwenye uko nyumbani. Ni sawa nitavunja mapepo za umaskini kwa maisha yako. Lakini kama hautachukua hatua, kama hautachukua hatua, Daudi kama hangekuwa mtiifu, hata yeye angekuwa mfalme aje. Unajua kuna kitu moja inaitwa kutii ni bora kuliko dhabihu.
Daudi alipotumwa na baba yake pale porini aende apelekee madugu zake chakula, hakuona kwamba yeye ni mkubwa sana ati akakalie, aambie baba yake hataenda, ati baba unanitumaje na haujui siku hizi nilimwagiwa mafuta ya ufalme unaweza nitumaje? Kama kijana mdogo tu wa kawaida. Alitii. Hiyo kutii ikawa ni hatua amechukua, kwa sababu kama wewe ni mfalme unataka watu wakutii, itakuwaje wewe mwenyewe hautii watu? Watu ukielezwa jambo na mpaka mzazi wako wewe mwenyewe hautii chenye unaambiwa, utakuwaje wewe utakuwa mfalme wewe utaambia watu wakutii? Hao. Kwa hivyo lazima Daudi angefanya kitu ya kuonyesha kutii, akatii baba yake na akaenda kupeleka chakula na kikapu. Hiyo tu kutii peke yake ikafungua milango, kwa sababu alipotii kupeleka chakula, penye alipeleka chakula ndio mileage yake ama ndio ile picha ya ufalme wake ilianza kuonekania hapo, kwa sababu alipopata ule jamaa mwenye alikuwa anatusi wana wa Israeli na kutusi mpaka Mungu wao, ilimuuma sana. Akakumbuka akiwa kichakani amewahi fanya practice ya kupigana na kitu kizito, akajua hii practice nilikuwa nafanya kichakani, huyu mtu hawezi nishinda. Kila kitu unataka lazima Mungu akuwe amekutayarisha. Ile ni vita ameenda amepata. Akakumbuka kwa kichaka alikuwa na vita na lion. Akajiuliza, lion na mwanadamu kama huyu nani ako na nguvu? Akakumbuka lion iko na nguvu kuliko mwanadamu. Akaambia hawa watu, tafadhali nawaambia tu kweli, mnielezee kwanza kitu ya kwanza, mtu mwenye atashika kupiga huyu mtu atapewa nini? Akaelezwa atapewa binti ya mfalme na hata alipishwa mahali hata kidogo, aende amuoe akuwe bibi yake na akae katika nyumba ya ufalme. Daudi akasema, sasa si nipewe hiyo chance. Nipewe hii chance. Huyu mtu nimesikia anaongea vibaya sana. Ana matusi nyingi na anatusi mpaka Mungu wenu ambao ndio Mungu wangu. Mungu wa Israeli ni Mungu wangu. Na akasema kama Mungu alinipigania katika kichaka nikaweza kurarua lion, huyu niko sure huyu nitamrarua wote huyu. Huyu lazima nikamweza huyu. Haezani na mimi. Kwa hiyo harakati baada tu ya Daudi kuchukua hatua ya kukubali kutii kupeleka chakula kwa madugu zake na kujiamini, kujituma katika vita ya huyu mtu, mfalme ukaingia katika nyumba ambayo haikuwahi patikana mfalme, hakukuwahi kuwa mpaka na kansela, yule mtu mdogo kabisa katika serikali hakukuwa. Amen. Nataka nimalizie kwa ombi la kuwaombea watu baraka. Ninajua umejua neno la Mungu. Sijui tumefika dakika ngapi?
22.
22. Tuko na dakika 5 peke yake. Nataka niende na masaa kwa sababu wale ambao wako nyumbani sitaki washindwe kuliendaje. Nataka tuinuke juu kwa miguu yetu. Tuingie katika ombi ambalo ni ombi la kuomba kufunga mapepo zenye zimekuwa zikikugandamiza. Na nikishafunga hizo mapepo, usiende tu kukande, hebu chukua hatua. Kitu ya kwanza inaweza kuwa wewe hata hakuna kazi unafanyanga. Yaani haufanyi biashara yoyote, hatunasema unaongojea capital ya 100,000 ndio uweke kazi. Wewe uko na mchezo. Hiyo kidogo yenye uko nayo, hata kama ni ndizi utaanza nayo, hebu anza kwenda kuuza ndizi hizo. Ndizi ni shilingi, unaweza pata unanunua shilingi 5 uuze 10 10. Hebu start na hiyo, acha mchezo. Kwa sababu yaweza kuwa hiyo hatua ambayo utachukua ya kuuza ndizi kuanzia shilingi 50 ambayo uko nayo, pengine hiyo ndio hatua ya utajiri wako itaanzia hapo. Juu bila hiyo, bila kuchukua hatua, baada ya kuamini Angel Prophet Samuel the Second akufungie mapepo, baada ya wewe pengine kusema naweza taka hata kutoa dhabihu ya kuonyesha kwamba nimeamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Wakati umetoa hiyo dhabihu, wacha kutoa dhabihu na wewe ulale. Atuseme Angel Prophet alipohubiri, nilitoa dhabihu, nilituma dhabihu katika ile madhabahu, na baada ya hapo akanifungia mapepo, na baada ya hapo mimi nikaenda kupumzika. Hakuna kitu kitakutendekea my friend. Chukua hatua. Nimekunenea baraka, nimekunenea, nimevuta mapepo za umaskini kwa maisha yako. Hebu chukua hatua. Hatua ni kumaanisha anza kufanya kitu. Hatua ya kwanza ambayo nitakukongratulate leo ni ya kuamini neno ambalo limewekwa ndani yako, kwa sababu pia hiyo ni hatua. Kama hauwezi tii, kama huwezi amini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yako la baraka, neno la Angel Prophet Samuel the Second ambaye ametumwa kubariki, kama hauliamini, hiyo ni kumaanisha kitu ya kwanza haujachukua hatua ya kuamini. Kuchukua hatua ya kwanza ni kuamini kwamba kuna baraka ambazo zimewekwa ndani yako. Na ujipee moyo useme kama Angel Prophet kuna wakati alikuwa chini zaidi kuliko, na sasa hivi yeye sasa ametaja jambo ambalo amesema yeye ni mtu wa ajabu zaidi duniani. Mbona mimi nisichukue hatua ya kuamini huyo Mungu wake ambaye amemfikisha penye amefika? Kwa hivyo chukua hatua. Mwambie mwenzako chukua hatua wewe. Mwambie hata kama kwa mbali na wewe, mwambie chukua hatua.
Hebu mwambie hatua ya kwanza ilikuwa amini Angel Prophet Samuel the Second kwamba atakubariki. Hebu mwambie amini kwamba atafunga mapepo zenye ziko ndani yako. Amen. Hii kamba nitaifunga kwa mara tatu, na kwa hiyo mara tatu inamaanisha mapepo zote ambazo zilikuwa zinakuandama wewe ambao umeamini neno ambalo liko ndani yangu zitakuwa zimefungwa, na yule atakayefungua kamba hii, huyo ndiye anaweza pata nusu, kwa sababu akifungua hizo vifungo vitatu zenye zitakuwa zimefungwa, mapepo zinamfuata za umaskini, kumaanisha itakuwa imemwandama ya watu wote ambao watakuwa wameamini Angel Prophet Samuel the Second. Kwa hivyo ukipatana na hii kamba mahali upate imefungwa, ni kamba ya dhamana, ni kamba smart kabisa ya gold. Nimeigharamikia kwa sababu wakati unataka watu wagharamikiwe na Mungu, pia lazima mie pia nigharamike jambo ili Mungu akuonekanie. Hebu tuinuke juu kwa miguu yetu, ninene maneno ya baraka ya kufunga mapepo za umasikini. Mfalme wa ajabu, naja mbele zako, ninakushukuru wewe uliyenituma nibariki watoto wako ambao wataamini neno lako, na kwa sababu umenipea mamlaka bila mambo mengi, mfalme wa ajabu, umenipa nguvu na mamlaka ya kufunga mapepo za umasikini. Yeyote ambaye amesikia neno lako la Angel Prophet Samuel the Second na akaamini kwamba kuna kitu kinaendelea ndani ya maisha yake, kwamba kuna jambo litakuwa limehappen, ninafunga hiyo pepo ya umasikini. Huyo ambaye ameamini kwamba kuna pepo ya umasikini itafungwa kwa maisha yake kupitia Angel Prophet Samuel the Second, kwa mara ya pili ninafunga hizo mapepo za umasikini katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mara ya tatu, na ndio mara ya mwisho, kupitia mamlaka ambayo umenipa, hizo mapepo za umasikini zenye zilikuwa zinafuata huyu ndugu ama huyu dada, nimezifunga hizo mapepo za umasikini katika jina la Yesu Kristo. Hakuna pepo ambazo zitakuwa na mamlaka kwa huyu mteule mwenye ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Ni asante mfalme wa ajabu, wapiganie watu wako ambao wameamini neno lako, waonekanie, watendee ili washuhudie ulimwengu kwamba uliwabariki kupitia Angel Prophet Samuel the Second na ukabadilisha maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini, amen and amen. Mbarikiwe sana, mubarikiwe sana. Zaka na sadaka, wale ambao wanaweza taka kutoa wanaweza endelea kutoa pale, na pia wale ambao wako nyumbani, kama unaweza taka kutuma zaka na sadaka zako ama kusimama na madhabahu hii ya Angel Prophet Samuel the Second, namba ni 0.